Yoyote. Ile maji, Mheshimiwa Ruto, yenye ulisema kwamba ikuje Likoni, ya kutoka kule Kwale County ikuje mpaka Likoni, watu wa Likoni wafaidike nayo, Mheshimiwa Ruto. Hatujaona hiyo maji mpaka wa leo. Are you getting the point? So actually, to speak the truth, tukisema Ruto tunakuombea uongozi wako na Uhuru Kenyatta, tunakupatia grade D minus. Uhuru Kenyatta was better than you. Kibaki was better than you. To speak the truth, in terms of performance, hii serikali ilikuwa imelala. Alafu I want to talk about the demands of Raila Odinga and the demands of Gen Z. Number one, Mheshimiwa Ruto, police brutality. Police brutality, wale watu wote wenye ODM inasema kwamba waliuawa na marisasi na police, rogue police officers. Mheshimiwa Ruto, ulisema utawacompensate, but we have not seen any gazette notice yenye inaonyesha kwamba watakuwa compensated, because what we know, there are about 60 families yenye walipoteza wapendwa wao. Hizi 60 families mtawacompensate kutumia criteria gani? Kwa sababu hawa vijana wako kwa makaburi saa hii. Alafu another point, hiyo Dongo Kundu I've talked about. Mheshimiwa Ruto, hapa Mombasa hakuna industry hata moja yenye wewe umeleta, industry yoyote. Ulisema ya kwamba utaleta special economic zone, Dongo Kundu project. Up to now hakuna project hata moja, Mheshimiwa Ruto. Actually, hii nchi ya Kenya inaenda upande gani? Hawa vijana wote unaona hapa Mombasa. Ukienda town Mombasa hakuna kitu inaendelea. Me, I normally work in town. Na ukienda ndani ya town saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, hakuna mtu. Mombasa is a coast town, actually, and it is the second largest port city in Kenya. What is happening in our country? Office, ukienda kwa ofisi, office to one office, one office to another office. Hupati watu huko, watu walitoroka wakaenda Nairobi. Inamaanisha hata hii port ya Mombasa pia mliua. Inamaanisha hakuna kazi Mombasa, because in 2006 wakati nilikuwa hapa pesa ilikuwa mingi sana. Sasa hii sioni pesa Mombasa. Mombasa ilikuwa kama Ulaya, lakini sasa hii Mombasa is a village.
Yes.
It is a village. Actually, there are no jobs. Na kazi, ukipata kazi mzuri ni shilingi 10,000. Itakusaidia na nini? Wakati ule ilikuwa ukipata kazi unapata 80,000, 90,000 ama 50,000. Sasa hii hiyo shilingi 10,000 utafanyia nini? Hata wewe nikikupa 10,000 kama rais utafanyia nini wewe? Na hiyo gari yako peke yake ikienda safari moja inakunywa 50,000. Can you just think about Kenyans, how Kenyans are suffering? So, wabunge ambao wako kwa bunge pia, we are sending a strong warning to them kwamba their days are numbered. Na ile finance bill was a clarion call for them to respect the will of Kenyans. It was a clarion call. Na saa hii wale nominees, wale wenye wamechaguliwa na rais, wale ambao ni wachafu wenye waliiba mapesa, hatutaki kuwaona hapo, waondolewe mapema mapema. Of which I'm very sure kuna memorandum yenye wamepokea, clerk wa National Assembly amepata, act on it. Wabunge wale ambao watakaa kwa ile appointment, kwa national appointment, whatever committee, mulika hao watu vizuri, make sure kwamba unawamulika vizuri, qualification zao angalia. Kama mtu hameet requirement inayotakikana atolewe, atolewe mapema. We don't want another public outcry in this country. We don't want another Gen Z to resurface because of one person voting at the scandaled finance bill. We are saying that the government must work without sleeping. We are saying that nani, serikali, watu wanakufa kule Kware, Nairobi. Kwani tunauliza serikali, polisi walikuwa wako wapi? NIS, National Intelligence Service, walikuwa wako wapi? Ndio hao watu 42 ikapatikana kwa Kware. Does this mean that hata mtu anaweza kukufa hapa kwa hii bahari ya Mombasa na serikali ikose kujua mahali mtu wako? What I know, muache uzembe nyinyi kama serikali. Sisi